Mtazamaji popote ulipo, ni saa 6 kamili saa za Afrika Mashariki. Mimi ni Kaltun Jama na ni siku ya kwanza mwezi Machi mwaka 2021. Karibu katika kipindi cha NTV Sasa. Katika kila siku ya Jumatatu hapa NTV Sasa tuwa tunajadili masala ambayo yanafungamana na siasa nchini, na hii leo Jumatatu hii ya tarehe mosi ya Machi tutakuwa na wageni katika upande wa pili wa studio ambapo tutakuwa tunazungumzia mustakabali wa kuhusiana na swala zima la BBI. BBI ni nini? Tutakuwa tunaambua mengi tu yamesemwa na wanasiasa katika mikutano yao ya wikendi, katika mihadhara yao tofauti ya kisiasa. Kutoka upande wa kiongozi wa ODM Raila Odinga tuweze kusikia kauli tu tofauti kuhusiana na swala zima la BBI. Tutakuwa na wageni Fred Okango ambaye ni mwanasheria, Angel Mbuthia ambaye ni kiongozi wa vijana, atakuwa anatueleza mengi tu iwapo yale ambayo yanasemwa kuhusu vijana kuhusishwa katika mswada mzima wa BBI, na tutakuwa na Martin Andati ambaye ni mchambuzi wa siasa, pia atakuwa anatueleza mengi tu kuhusiana na masuala ya BBI kuja upande wa wanasiasa. Lakini mtazamaji, kumbuka kando na haya NTV Sasa huwa tunakupasha tu mengi yanayojiri humu nchini, na sasa tutakuwa tunaanzia katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo mwenzangu Gabriel Kudaka atakuwa anatupasha tu mengi kutoka kaunti hiyo. Pia tutakuwa tunaenda katika kaunti ya Mombasa, tutakuwa naye Kevin Mutai. Hapa Nairobi katika majengo ya bunge tutakuwa na mwanahabari wetu ambaye anahusiana na masuala ya siasa, Kennedy Mureithi, atakuwa anatueleza yanayojiri katika majengo ya bunge. Lakini kwa sasa tuanzie kaunti ya Trans Nzoia. Karibu sana Gabriel Kudaka, tupashe tu yanayojiri kutoka kaunti hiyo ya Trans Nzoia.
Asante sana Kaltun, na tuko katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo waziri wa usalama wa ndani Bwana Fred Matiang'i amezuru katika kaunti hii maeneo mbalimbali kukagua miradi hapa katika hii kaunti ili kujua jinsi hali inavyoendelea. Na awali alianzia katika County Commissioner's Office ambapo alizungumza na kamishna wa kaunti hiyo, viongozi wakuu wa utawala, na akaelezea kusikitisha kwake na hali ya wanafunzi kupachikwa mimba. Kaunti hii anasema kwamba inaongoza kwa wanafunzi 10,000 waliopachikwa mimba ambao wanafaa kuwa shuleni wakati huu. So alisema kwamba viongozi wa utawala ambao hawatawajibika watachukuliwa hatua kali, na pia akasema kwamba kuna suala la watu kutokuwa na hati miliki katika area hii, na pia akasema atatatua tatizo hilo. Kwako Kaltun.
Asante sana. Huyo ni Gabriel Kudaka tu alikuwa anatupasha yanayojiri kutoka kaunti ya Trans Nzoia, suala zima la mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi. Leo jana katika taarifa zetu za NTV jioni tulikuwa tumeangazia suala la mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi hasa katika kaunti ya Taita Taveta na mwanahabari wetu Bill Otieno. Ni mambo tu ambayo tunaangazia katika taarifa zetu mbalimbali, na sasa ni mengi tu. Hii leo siku ya Jumatatu tutakuwa tunaangazia mustakabali kuhusu BBI na tunao wageni ambao watakuwa wanatueleza mengi tu. Na lakini kabla ya hapo, kumbuka leo ni siku za mida za lala salama katika maeneo bunge ya Kabuchai na maeneo ya Matungu ambapo wanasiasa leo ndo siasa inafikia mwisho. Uchaguzi unafaa kufanyika siku ya Alhamis, lakini sasa tuweze kusikia Zakias Mwasame anasema nini kutoka eneo hilo la magharibi mwa nchi.
Asante sana Kaltun. Tupo hapa katika makao makuu ya eneo bunge la Matungu hapa kaunti ya Kakamega, ambapo matayarisho ya dakika za mwisho mwisho kwa uchaguzi mdogo wa Matungu hapa zinaendelea. Unapotazama nyuma yangu ni kwamba kuna wale wanaohusika na masuala ya usalama wanafanya mkutano hapa, wataweza kutujuza baadaye yale ambayo watakuwa wameelewana naye, lakini lile ambalo umezungumzia kule hasa kuhusiana na masuala ya BBI, hiyo ngoma ya BBI imekuwa ikipigwa na wanasiasa katika mikutano mbalimbali kuanzia siku ya Ijumaa hapa katika eneo la Magharibi. Kumekuwepo na naibu wa rais William Ruto aliyekuwa katika maeneo ya Trans Nzoia siku ya Jumamosi na baadaye kuelekea kule Murang'a. Kinara wa NASA, kinara wa ODM Raila Odinga alikuwepo Bungoma katika hafla ya mazishi, na hapo jana amekuwa katika eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia. Kile ambacho amekuwa anazungumzia, anasema BBI Ndiyo basi suluhisho litakalokuwa likishughulikia masuala mengi ya Wakenya. Amekuwa akijaribu kuelezea kina mama, vijana na wazee kwa mapana na marefu kuhusiana na swala hili nzima, akisema marekebisho ya katiba sio tu ya kunufaisha viongozi katika afisi kubwa, bali anasema kwamba itakuwa inalenga kujaribu kutatua masuala madogo madogo ya wananchi. Kwa hiyo swala zima ni kwamba kuna baadhi ya wananchi wanaosema kwamba hawajapata nakala za kusoma na kuelewa kwa kina kuhusiana na swala hili nzima, ila wanasema labda wameona tu wawakilishi wa wadi wakipasisha katika mabunge ya kaunti bila hususan kuwahusisha wananchi moja kwa moja. Lakini wawakilishi wa wadi wanasema la, tumefanya vikao vya pamoja na wananchi kabla ya kupitisha mswada huu wa BBI. Kwa hiyo ni lile ambalo vile vile viongozi walikuwa wakisema, hasa wale ambao wanaopigia upato marekebisho ya katiba, hususan wale ambao wanaunga mkono kiongozi wa ODM Raila Odinga, wanasema kwamba kila ambacho sasa kimesalia ni mabunge ya kitaifa kuweza kupata mswada huu, alafu waweze kujadili kwa haraka ili vile vile nafasi sasa ya mwananchi katika kura ya maamuzi iweze kufika. Spika wa Seneti Kenneth Lusaka alisema akiwa Bungoma kwamba tayari mabunge 38 kufikia Ijumaa yalikuwa yamewasilisha mswada hiyo katika afisi yake, akisema sheria inahitaji tu mabunge 24, lakini tayari mabunge yalikuwa yamefikisha 38. Hiyo ni ishara kwamba Kaltun, kwamba hili ni swala ambalo kwa sasa lipo mezani na haliwezi kuepukika na yeyote ambaye anaweza kutoa muda wake kwa masuala ya siasa ambayo yanaendelea nchini. Swala hilo la BBI vile vile limepewa kipaumbele katika kampeni za eneo bunge la Matungu na vile vile Kabuchai. Wale wa ambao kwa mfano hapa katika eneo bunge la Matungu, wale ambao wanawania, kuna yule David Were ambaye anawania kwa chama cha ODM. Amekuwepo hapa akisema kwamba yeye anaunga BBI na akiweza kuwapiga vijembe wale ambao katika maeneo yale mengine. Kwa hiyo ni swala ambalo limepewa kipaumbele na tutazidi kuangalia tuone kwamba labda litaenda kwenda kwa namna gani. Hivi ninavyozungumza ni kwamba kuna mikutano inaendelea kwa sasa hapa. Kuna mwaniaji wa UDA ambaye anafanya mkutano si mita chache kutoka hapa. Kuna vile vile mwaniaji wa ANC Peter Namlindo ambaye kwa sasa tunaambiwa kwamba anasubiri kinara wa ANC Musalia Mudavadi ili waweze kujumuika kwa pamoja katika lala salama za kutafuta kura na kuweza kuhakikisha kwamba wanapata viongozi kuweza kuelekea bungeni kuwakilisha wananchi hapa. Kutoka hapa Matungu katika kaunti ya Kakamega, jina langu ni Zakias Mwasame na sasa nakurejesha kwako Kaltun.
Asante sana mwenzangu Zakius Mwasame kutoka kaunti ya Kakamega, mwenzangu ambaye anatukujia kutoka magharibi mwa nchi. Mtazamaji, karibu iwapo unajiunga nasi sasa NTV Sasa. Hii leo tunazungumzia mustakabali wa BBI, ambapo katika runinga yako utaona tumeuliza swali la siku, njia zipi zitumike kuzuia BBI kugawanya Wakenya kisiasa na kikabila? Alama reli NTV Sasa @jkaltun. Lakini kabla hapo mtazamaji, kumbuka nilikuwa nimekuambia tuko na wageni katika upande wa pili wa studio, naye Fred Okango ambaye ni mwanasheria, wakili, pia ni katibu mkuu wa chama cha Third Way Alliance, Angel Mbuthi ambaye ni kiongozi wa vijana na Martin Andati. Na moja kwa moja wageni wangu nataka tuanzie kufuatia hili swali. Moja anasema David YNW anasema kutupilia mbali, nataka kusikia kauli yenu iwapo hiyo ndio suluhu. Ronoa anasema Kenya tayari imegawanyika kwa kupitia njia ya hustlers na dynasties na wananchi. Na mmoja Mwashigadi Junior anasema mbinu ni moja tu, BBI itupiliwe mbali. Na mwingine Albert anasema ni njia mwafaka ni kupiga kura kwa haraka, ndio au la. Ni baadhi tu ya kauli. Bila shaka karibu sana Martin Andati, mchambuzi wa siasa. Angel Mbuthia yuko hapa kwa ajili ya vijana, ni kiongozi wa vijana na labda pia wanafunzi ambao wako skuli. Na Martin Andati ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Third Way Alliance. Umeweza kuona kauli kupitia mtandao wa Twitter. Mmoja anasema wananchi wamegawanyika kupitia dynasties na hustlers. Lakini kabla ya hapo, Andati, labda uweze kutueleza, bado kuna mtazamaji yuko pale hajui BBI ni nini. Labda BBI ni nini?
Sidhani kama kuna Mkenya ajui BBI ni nini. Unajua wamesikia kitu ambacho pengine hawajajua ni yale yako ndani ya ile report.
Wanasikia tu wanasiasa wakipiga.
Unajua kulikuwa na report kadhaa.
Na unakumbuka wakati walienda kufanya ule mkutano wa mwisho huko Bomas, kulikuwa na mapendekezo ambayo yalipeanwa na baadhi ya viongozi wale walikuwa pale na wale wananchi waliokuwa pale, na baadhi ya masuala yakazua utata kidogo. Sasa baada ya ripoti ile kwenda kufanyiwa marekebisho, hawakuweza kutoa report, zile documents za kueleza Wakenya kwamba yale marekebisho ambayo yamefanywa na kura ile report ambayo imepelekwa kwa zile county assemblies kupigiwa kura ilifanyiwa marekebisho aina hii. Kwa hivyo kitu ambacho kingefaa ni kuchukua zile nakala, wachapishe nakala za kutosha na hata kwa lugha za nchi. Unajua Kenya kuna lugha mingi. Wangetoa moja kwa Kiswahili na watoe zingine kwa hizi lugha zetu hapa. Alafu wasambaze na pia watume watu ambao wanaelewa hizo lugha katika zile FM stations ili waweze kuelezea watu baadhi ya masuala ambayo yako katika BBI. Lakini kwa Kenya kujua kwamba iko BBI wanajua, lakini zile tunaita kwa kimombo zile details, masuala yale ndani ndio pengine mengine ya Wakenya hawaelewi. Kwa hivyo ni vizuri tujaribu kufanya mazungumzo na tufundishe watu civic education kupitia vyombo vya habari ndio watu wajue ni masuala yapi ambayo tunarekebisha. Umeona hata jana yule aliyekuwa waziri mkuu Mheshimiwa Raila akikuwa huko Busia, wengine bado wanaomba kwamba wanataka wapewe ile constituency, na ila hali unajua hizo zilikuwa zinapeanwa kulingana na idadi ya watu. Sasa kama hamna idadi wanaongeza hiyo namna gani? Lakini sasa yeye anakuwa mwerevu, unajua anafanya siasa, wanawaambia hawapei constituency, anawapea sub county. Sasa masuala kama haya unajua sasa haya masuala lazima Wakenya waelezewe.
So bado ni hamasisho bado haijatolewa kwa wananchi waweze kufahamu hasa BBI ni nini.
Na hamasisho haijafanywa vya kutosha. Lazima ile secretariat inaongozwa na Mheshimiwa Waweru rafiki yangu na Mheshimiwa Junet. Lazima watafute fedha. Na unajua hii ni project ya serikali vile rais amesema. Kwa hivyo lazima watoe hela, watume watu kwa radio, kwa ma stations, kwa runinga na watoe nakala za kutosha kwa lugha ambayo watu wanaelewa na waelezee watu ni masuala yapi ambayo yako katika ile report.
Labda Angel, BBI inasema nini kuhusu vijana wa nchi? Maanake wanasema vijana walio ndio viongozi wa kesho.
Okay, asante sana Kaltun kwa kunipa muda huu kueleza kwa vijana kuwa BBI ni kitu ambacho tunastahili sisi ndio tunaipa kipaumbele zaidi kuliko wengine, kwa sababu tumeona vile katiba mpya ya 2010 ilitupatia devolution ambayo iliweza kucreate better structures zenye young people wangeweza kuingia ndio waweze kupata leadership opportunities, watu waweze kupata kazi kwa counties. Hiyo ni mambo ambayo tunaangazia kwa BBI, kwa sababu kama kunapatiwa more allocations kwa counties, inaenda ku create more opportunities kwa vijana. Na hili ni jambo ambalo tunafaa kuangazia sana sana kama vijana, pia kama wanafunzi, kwa sababu sisi tukimaliza shule pia tunataka kuingia kwenye national government na sisi wote hatuwezi kutoshea. Lakini sasa unaweza enda kufanya kazi Turkana, unaweza enda kufanya kazi Mombasa, unaweza enda kufanya kazi anywhere else in this country. Na sasa kama vijana tuangazie mambo kama haya ya BBI. Kama tunataka kusikiza wanasiasa na hatutaki kusoma BBI, tunakosea kabisa sana. Kwa sababu tukiangazia kwa nini BBI ilizaliwa ni kwa sababu ya tulikuwa present pale prayer breakfast Safari Park ambapo tuliona Right Honorable Raila Odinga na His Excellency the President wakiungana wakifanya ile handshake. Na kama kuna kitu ambacho maybe media haikucover ni wale watu ambao walikuwa kule nyuma, wamama, kina mama na grassroots leaders walikuwa wanalia sana, walikuwa wameona ule the thing wamekuwa wakipigania sasa imetimika. Na sasa kwa sababu wameona watoto wao ndio wanaenda kupigana wakati wa siasa, watoto wao ndio wanakufa, watoto wao ndio wanateseka kabisa hawa wanasiasa wakipigana. Kwa hivyo vijana, BBI inafaa ndio ikue sisi ndio tuna take home with. Hatufai.
Basi hapo baadaye utakuwa unatueleza iwapo ni mayouth kote nchini wako na interest na BBI, manake kama viongozi wetu, baadhi ya viongozi wamegawanyika, kuna ule mgawanyiko. Utatueleza iwapo vijana wa Western, wa Central, tutakuwa tunarejea hapo baadaye. Fred Okango ni wakili, pia ni katibu mkuu wa chama cha Third Way Alliance.
No.
Labda uweze kutueleza tu Summary tu kidogo kuhusu BBI na kufikia sasa baada ya mabunge zaidi ya 30 kupitisha mswada wa BBI, je, ushindi upo?
Asante sana Kaltun. Kwanza kabisa nashukuru kwa kunialika ili nieleze Wakenya na tuzungumze, tujadiliane kuhusu marekebisho ya katiba. La muhimu ni kwamba BBI ni mchakato wa umma ambao ulianzishwa kuhakikisha kwamba tumerekebisha katiba ya Kenya mwaka 2010. Na ukiangalia yale mapendekezo ambayo yako katika BBI ni mapendekezo ambayo yametoka kwa wananchi wenyewe. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wananchi ndio wanataka katiba irekebishwe ili iwafaa zaidi. Na katika mchakato wa BBI au marekebisho ya BBI, ukipenda yale ambayo yanafanyika katika bunge za kaunti kwa sasa, tunaita mswada wa marekebisho ya katiba mwaka 2020, imependekeza wazi kuipa nguvu ugatuzi, kuelekeza zile pesa ambazo zinatumika katika ugatuzi kutoka asilimia 15 hadi asilimia 35. Imeelekeza wazi kwamba sasa hivi basi tutatumia wodi kama kiundo msingi cha maendeleo, ambapo pesa asilimia 5 italipwa ili kuhakikisha kwamba tumepata zile haki za binadamu ambazo zimeelezwa katika kipengele cha 43. Pia BBI mswada umependekeza kwamba tuipe nguvu mahakama kwa kubuni kile ambacho tunaita Judiciary Ombudsman ili awe mpatanishi kati ya wananchi na mahakama. BBI vile vile imependekeza kupatikana katika ile kanuni ya thuluthi mbili ambayo tangu jadi hatujapata. Ushaona kwamba wanawake hawajahusishwa kikamilifu katika nyanja za uongozi, hasa zile kuteuliwa na kuchaguliwa. BBI pia imependekeza vile vile kuipa nguvu tume za au taasisi za serikali, hizi tume, kubuniwa kwa tume ya vijana, kubuniwa au kuipa nguvu ile ODPP kama tume huru sasa hivi, na pia vile vile kuhakikisha kwamba katika bunge la seneti basi zile pesa ambazo watakuwa wanaziangazia sio zile pesa ambazo zinatoka serikali kuu peke yake, lakini ni pesa zote zile zinakusanywa katika kaunti, zile wanapata kama grant na zile zote ambazo wanapewa na serikali. Kwa hivyo kwa maoni yangu nikiangalia kwamba BBI, mswada BBI ushapitishwa na takriban bunge za kaunti 42, niseme hivyo, inamaanisha ni ishara tosha kwamba wananchi ambao wamewakilishwa na wale viongozi katika bunge za kaunti washaipa kipaumbele na washasema kwamba wananchi wanaitaka. Pili, sasa hivi mswada huu ushapelekwa katika bunge za kitaifa.
Labda tu nikukatize kidogo, kumekuwa na tetesi kuwa usiseme eti ni wananchi
Naam. Naam.
wamekubaliana na wale wawakilishi wa wadi.
Naam. Naam.
Kumekuwa na tetesi wao MCAs ni tamaa ya ile ruzuku ya magari iliweza kuwapelekea wao kupitisha. Je, inakuja ni masala ya wananchi au ni kujifaidisha wenyewe kupata, wamehakikisha wamepata wenyewe, wamejifaidi kwa njia moja au nyingine?
Wajua Kaltun, hayo ni porojo ambayo wanasiasa wanaelekeza katika majukwaa, kwa sababu wabunge wa kaunti wanafanya kazi moja vile vile ile inayofanywa na wabunge wa bunge la kitaifa, kwa sababu katika katiba wote ni wafanyakazi wa umma na wako na ile haki ya kupata marupurupu, hasa marupurupu ya kuendeleza kazi zao, kufika katika mahali pa kazi. Na ndio maana tume ya SRC ilipendekeza kanuni ya wanapofanya kazi yao lazima kuwe na usawa. Na unaona kwamba ikiwa wabunge wa kitaifa wanatunga sheria, wanawakilisha wananchi, vile vile wabunge wa kaunti, kwa nini sasa hivi wabunge wa kitaifa ndio pekee wanapata ile car grant na wenzao wabunge wa kaunti hawapati? Inamaanisha sasa hivi tume ya SRC ishakubaliana na wananchi kwamba ni wakati kuhakikisha kwamba kila mtu ako sawa, hasa wabunge wa kaunti na wabunge wa kitaifa. Na pia watu wamezungumza wakisema kwamba imekuwa ni kama kuhongwa. Jameni, haki haiwezi kuwa hongo. Ni haki ya wabunge wa kaunti kupata marupurupu ya kuwezesha kuenda katika shughuli zao za kazi. Na vile vile tumeona hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kusema kwamba hajahusishwa, kwa sababu wabunge wa kaunti ni wawakilishi wa wananchi na walichaguliwa na wananchi. Na ukisoma katiba inasema kwamba zile nguvu ambazo wanazitekeleza katika bunge ni nguvu ambazo walikopwa na wananchi. Na ndio maana mimi nasema leo tunapofikia sasa hivi tunaona kwamba mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 inaelekea wakati ambapo watu wataipitisha, kwa sababu ukilinganisha kaunti zile ambazo zimeipa nguvu na ikaipitisha 44, 42 kwa sasa, na zile ambazo zinapinga au zile ambazo pengine zinakusudiwa kupinga, Haiwezekani kwa sababu ishapitisha ile kiwango cha zaidi ya nusu za kaunti. Kwa hivyo tukielekea katika bunge za kitaifa tutaona mabadiliko yale ambayo yatakuja na mazungumzo, tukiangazia wapitishe wasipitishe, basi mwananchi ndiye atahusishwa wa mwisho katika kura ya maoni.
Bila shaka ni kauli yake ya Fred Okango, mwanasheria pia ni katibu mkuu wa chama cha Third Way Alliance. Angel Mbuthia katika upande wa pili ni kiongozi wa vijana. Tutakuwa tunarejea, utakuwa unatuambia iwapo youth wako na interest na BBI. Na pia tunaye Martin Andati, mchambuzi wa siasa. Tunakuwa na mapumziko katika awamu ya kwanza ya NTV Sasa. Tutakaporejea mengi zaidi, mtazamaji usiondoke.
Family is working together today. It is creating opportunities for a lifetime of happiness. The future is bright because you can always bank on family. Family Bank, with you for life.
At Kenya Revenue Authority, we believe in second chances. Take advantage of the voluntary tax disclosure program, which is valid up to 31st December 2023. Apply online on itax.kra.go.ke. Kenya Revenue Authority, tulipe ushuru, tujitegemee.
The day the world stopped was the day we found where to go. From now on, we are not going to leave anything on our plates, because we've learned to savor the moments that were always there, and they never tasted this good.
I'm waking you up to the hottest morning show.
Tina Kagia, The Morning Fix, Nation FM.
Hey, how are you doing? I am Tina Kagia, aka The Voice, and every single morning starting from 6 up until 10, catch me on The Morning Fix on 96.3 Nation FM, where good music lives. Let's have awesome conversations. Talk about life, love, money, politics, school, education. No topic is out of bounds.
Mornings with Tina Kagia, 96.3.
Nothing but the best of conversations. Talk about your stories, because honestly, it's important to unwind. See you every day.
All the hits with Tina Kagia.
They're my morning show.
The Morning Fix on Nation FM.
Nation FM.
Where good music lives.
I'm on a mission to find out the impact of rising debts in Nigeria to citizens, businesses, and government's ability to deliver essential services.
The term cripple, kinky or frizzy, when we talk about African hair, it's an insult because this is a terminology we use to talk about animal hair.
Ni ukweli imeshuka bei. Smartphone ya nguvu, 4G, screen kubwa ya kuwatch game ni 3999 pekee. Ni ukweli. Pata smartphone ya nguvu kwa bei nafuu kutoka kwa duka la Safaricom au dealer leo. Safaricom for you.
Kwetu Mix is all about anything created artistically by us, for us. Music reviews. Feel the fresh vibes full of surprises as we get interactive with your favorite artists and celebrities exclusively. We will bring you all the latest hits, trending topics, and the weekly top 10 every weekday from 5 to 6.
And you're watching Kwetu Mix on NTV. Keep it locked.
Timeless love.
Ezekiel! Ezekiel! You have to help me!
What happened?
I'm being kidnapped!
What are you doing?
Get me out of here! Let me out of here! Let me out of here!
Car is following us! Blanca, stop it!
Let me out!
Carlos, if something bad happens to you because of me, I swear I'll die as well because I wouldn't be able to bear it.
And I'll die without your love. So I'd rather die.
But at your side, Matilde. Timeless love.
Help build a strong foundation for your growing child with Nestle Nankid. Nestle Nankid 4, our best for you.
Try Panadol Advance for relief from headaches, body aches, and fever. With Panadol's Optizorb formula, the tablet gently breaks down in the stomach, quickly absorbs, and starts providing pain relief in 15 minutes. For fast and effective pain relief that you can
Hizo ni picha za wiki jana ambapo mabunge kadhaa za humu nchini, mabunge za kaunti zilikuwa zikipitisha mswada wa marekebisho ya katiba BBI. Kufikia sasa zaidi ya mabunge 40 imeweza kupitisha mswada wa BBI. Na sasa mtazamaji, kila siku ya Jumatatu katika NTV Sasa huwa tunaangazia masuala ambayo yanafungamana na siasa ya humu nchini, hasa wakati ambapo uchaguzi mkuu ujao unakaribia, ambapo ni mwaka 2022. Na sasa leo tunaangazia swala zima la mustakabali wa BBI baada ya mabunge hayo kupitisha. Sasa kipi kinafuatia baada ya hapo? Kumbuka ilikuwa inatakiwa tu kaunti angalau tu kaunti 24 ziweze kupitisha, mabunge kaunti 24 iweze tu kupitisha BBI katika kaunti zao, lakini sasa zimepita zaidi ya 30. Sasa kipi kinafuatia? Sasa tuanzie katika kaunti ya Mombasa ambapo tunaungana naye mwenzangu Kevin Mutai ambaye anatueleza yanayojiri kutoka kaunti hiyo, hasa kuchangia mada yetu ya siku kuhusiana na mswada wa BBI. Na sasa atakuwa anazungumza na kiongozi ama ni mbunge wa Mvita Abdul Samad Sharif. Karibu sana Kevin Mutai, tueleze mengi kutoka eneo hilo.
Shukran sana mwenzangu Kaltun Jama. Kwa hakika mtazamaji, kampeni kuhusu swala la BBI imeendelea kuchacha humu nchini, huku viongozi wakionekana kuzuru maeneo mbalimbali nchini ili kuweza kuipigia debe mswada hiyo, huku baadhi yao tu wakionekana kutofautiana na baadhi ya masuala ambayo yameweza kuangaziwa katika mapendekezo hayo ya kikatiba. Hapa Mombasa, mtazamaji, wabunge ama madiwani tayari walishapitisha mswada huo katika bunge la kaunti ya Mombasa, hususan vile vile katika baadhi ya kaunti zote za hapa Mombasa, na hata kumbuka kwamba baadhi ya wanasiasa ambao tumeona kila mara wakizunguka katika kila pembe ya ukanda huu wa pwani wakiongozwa na gavana Hassan Joho ambaye pia amekuwa akiandamana unyo kwa unyo na mbunge wa Mvita Abdul Swamad Sharif ambaye yuko hapa na mimi. Kwanza kabisa, mheshimiwa, tueleze, tunaona kwamba BBI kuna dhana ambayo baadhi ya viongozi ama matamshi ambayo huenda kuna hofu ikaweza kuwagawanya Wakenya hususan kuhusu kampeni hizi za BBI, mwelekeo uko wapi hasa?
Naam. Mimi unajua nataka kujua tu ya kwa mtu yoyote ambaye kwamba ni mzaliwa wa Mombasa, wa Pwani kwa jumla, ikiwa atakuwa ni mwenye kuipinga BBI aweze kunielezea mimi sababu zake, na mimi nataka kusema tu ikiwa tutaendelea na katiba hii vile ilivyo, kuna baadhi ya maeneo bunge yatapotea. Kuna zile ambao kwamba ni constitutionally protected constituencies. Na kupata mfano, Lamu ingekuwa imepoteza eneo bunge. Hivi sasa hivi with the BBI tunahakikisha ya kwa haiwezi kupoteza. Mombasa kulikuwa kuna hatari. Mvita was one of the protected constituencies. Hivi sasa hivi Mombasa we're gaining 3 constituencies. You gain a constituency, yani kila eneo bunge likiongezeka, resources zinafika chini kwa watu. MCA kila wale ambao kwamba kila siku mkutukana Hassan Joho hivi, sijui gavana huyu hivi, sijui hivi hivi. Sasa hivi constitutionally kuna Ward Development Fund ambayo kwamba itaweza kufika. Hivi sasa hivi tunavyozungumza, pesa ambayo kwamba inaingia katika kaunti ya Mombasa takriban yote inatumika katika mishahara, kwa sababu mshahara wa Mombasa sasa hivi milioni 550 kwa mwezi mshahara. Pesa za development zinatoka hizi hizi levy ambazo kwamba zinaweza kukusanywa. Hivi sasa hivi tukiweza kupitisha hii, pesa ambazo kwamba zitaweza kuingia zinaongezeka mara zaidi. Kwa hivyo mimi nashindwa, nataka kujua tu yule mwenye kupinga kama si uhasidi sijui apinga nini.
Lakini pia mheshimiwa, tumeona kwamba kumekuwa na cheche za maneno baadhi ya viongozi, na iwapo kama viongozi watagawanyika kuhusu swala hili, je, pengine itakuwa pia hatari kwa Wakenya, kwa sababu Wakenya wanafuata viongozi, na iwapo kama viongozi watakosa kuelewana, basi haki yetu iko wapi hapa?
Actually kwanza mimi hata sioni ya kuwa ni, unajua ndio maana inaitwa referendum, ya kuwa mtu anapiga kura anataka ama hataki. Wale ambao kwamba wenye kuwa na lugha ya kuwa wao hawataki tangu na mwanzo Walikuwa hawataki. Tangu na mwanzo wamekuwa wakizunguka na wakizungumza ya kwa sisi tunapinga masala ya BBI. Wewe unapinga mtu rasilimali ifike nyumbani, unampatia wilbaro. Hebu saa nyingine pia tuanze kufikiria na kuliwaza, hata kama tulikuwa tumepofeshwa ama tukawa tumetiwa vidudu katika masikio ikawa hatuwezi kusikia tena, lakini sio katika level namna hii, haiwezekani. Na unajua there's a level. Kwa muda mrefu wale ambao kwamba wenye kupinga wamekuwa katika mstari wa mbele kutoa lugha za kuhadaa ya kwa hii ni kumtengezea position Raila, kumwekea position Uhuru Muigai Kenyatta. Hizi lugha ambazo kwamba zimekuwa ziko ndio ambao kwamba zilitangulia. Sasa hivi watu wanaanza kuelewa ya kwa BBI haihusiani hata kidogo kichwa wala maguu. Na mimi nataka kuambia kitu kimoja, when you fight for a constitution, do not do it necessarily for yourself. Do it. When you fight for a constitution, do it for the people. One of the biggest beneficiary, yule ambaye kwamba hivi sasa hivi anafurahi na anaweza kulemea katiba ya sasa hivi licha ya alikuwa ameipinga, ni Ruto. William Samoei Ruto was the one who did not want the current constitution. Leo he is one of the biggest beneficiary. Angelikuwa si katiba hii, angelikuwa shatimuliwa kazi. Leo anaweza kufanya jeuri na kusema ya kwa ikiwa jambo zuri limfanyika, anakuwa yuko katika serikali. Ikiwa ni jambo baya, anakuwa yuko katika opposition. Sasa hivi anafanya yote haya because the constitution is protecting him. He can't be fired as a deputy president. Na alikataa katiba hii, ukumbuke. So let us fight for a constitution. Huwezi kujua, inaweza kufa wewe tena.
Kweli kabisa mheshimiwa, na pengine pia kuna dhana ambayo inaonekana kwamba rais akiwa na kinara wa ODM Raila Odinga wako katika upande wa kuunga mkono BBI. Kwa upande huu mwingine naibu rais pengine na wafuasi wake wanaonekana kutofautiana na swala hili. Je, pengine mvutano huu umesababishwa na nini hasa na unaelekea wapi?
Ni ubinafsi tu, si jambo jingine lolote, ni ubinafsi. Yani mtu tu basi anataka kuonekana ya kwa yeye ameshindana. Hili jambo limeweza kuwekwa wazi tena likawekwa wazi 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 baada ya watu kupeana mkono, ambao kwamba inajulikana kama ile handshake. Baada ya watu kupeana mkono, ikatoka tume, marehemu Seneta Yusuf Haji akawa ndio mwenyekiti, ikazunguka Kenya nzima, kila mmoja akatoa maoni yake, kila mmoja akatoa bugdha yake, kila mmoja akatoa hisia zake, ikiwemo ni sisi kama wajumbe, kando na zile hisia zilizoweza kutolewa na watu wengine, tukasema ya kwa masala ya blue economy lazima yawe entrenched katika katiba, yakaweza kuwekwa. Tukasema ya kwa hatuwezi kwa disadvantage ya kwa maeneo bunge yetu yaweze kupotea, tukahakikisha ya kwa maeneo bunge yasiweze kupotea. Sasa licha ya yote haya kuweza kufanyika, kisha unapata mtu yani dakika ya mwisho kila kitu kishamalizika, anasema ni mbaya. Wewe unamkataza mtu rasilimali ifike mashinani, awe na uwezo, awe na self independence, awe na lile jambo ambalo kwamba anaweza kulifanya kwa mujibu ya zile fedha zimeweza kufika chini, kisha unampatia mtu wilbaro. Jameni, you know.
Sawa, mtazamaji, ndio mustakabali yake mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif ambaye ni muungaji mkono wa suala hili la BBI eneo hili la Pwani, akiwa ameungana tu pamoja na baadhi ya viongozi akiwemo Gavana Hassan Joho. Kwa hakika ni swala ambalo tutalifuatilia kwa kina zaidi. Kumbuka kwamba kaunti zote za Pwani tayari zimekubaliana na swala hili kupitia madiwani wao, na kwa hakika tutazidi kulivalia njuga swala hili, na mtazamaji, yote yanayojiri kuhusu swala hili basi tutakufahamisha zaidi. Kumbuka kwamba pia wiki hii kwamba kinara wa ODM Raila Odinga ataweza kuzuru eneo hili la Pwani, na tunajua kwamba swala la BBI ni mojawapo wa masala ambayo Raila ataweza kuwazungumzia wakazi wa eneo hili la ukanda wa Pwani. Kwako Kaltun.
Na Kevin Mutai kutoka kaunti 001, kaunti ya Mombasa, ameweza kutupasha tu mengi kutoka kaunti hiyo na ameweza kuzungumza na viongozi, na unasikia kiongozi wa ODM Raila Odinga anatarajiwa kufika ama kuzuru katika kaunti hiyo ama eneo la Pwani kuipigia debe suala zima la BBI. Labda Martin Andati, wewe labda uweze kutueleza baada ya mabunge zaidi ya 40 kupitisha BBI, labda kufikia sasa wakereketo wa BBI wanafaa kusherehekea?
Walishasherekea, unajua uliona katika Ikulu.
Wakakuwa huko wakisoma ujumbe. Unaona hata Okanga wamefurahi sana. Nafikiria yeye ni mmoja wale wakereketo. Kwa hivyo unajua hawakutarajia kwamba wanaweza kupata mabunge mengi hivyo. Unajua kuna wale wanapinga lakini hawataki kujitokeza. Wale amejitokeza ni yule aliyekuwa Chief Justice Dr. Mutunga na waziri wa zamani Martha Karua na wanaharakati wachache. Lakini unajua wale ambao wengi wao hawana ushawishi mkubwa wa kisiasa na hawana pia zile hela. Unajua hii ni kura, na kura lazima uwe na ubabe na uwe na idadi na uweze kuzunguka Kenya mzima ukishawishi watu. Unajua hata ile airtime hawapati ya kutosha wale wanapinga. Hawapewi fursa ya kutosha. Umeona ushataja Raila, ushataja wale wengine, haujataja Ndii, haujataja Karua, haujataja wale. Kwa hivyo hata ile airtime hawapati. Kwa hivyo hata ile sera kuweza kuambia wakati watu inakuwa ngumu. Kwa hivyo na kuna wale ambao wamejiweka ni kama malenge, wale timu ya kina naibu wa rais, hawa wamekuwa malenge, hawataki kuwa kwa upande wa kukubali au kuunga mkono. Kwa upande mmoja wanasema hawaipingi, lakini pia wanasema si mzuri. Sasa hawa ndio sasa ile tunaita kwa kimombo ile watermelon mpya.
Lakini labda kukatiza Andati, kuna baadhi ya wadadisi wa kisiasa anasema kwamba Ruto hapingi maana huenda akafaidi pakubwa. Labda kauli hii unaweza kutufafanulia zaidi?
Ndio nasema yeye ni watermelon, hapingi wala haungi mkono, ako pale tu. Unajua yeye hataki, unajua anajua akijaribu kujitokeza bayana bayana kwamba anapiga, na tayari rais ashasema hii ni mradi wa serikali. Kwa hivyo akiipinga watapata sababu. Unajua anatafuta kisababu ya kumtoa katika ile ofisi yake. Kwa hivyo hawezi kutoka bayana kusema kwamba anaipinga. Kwa hivyo yeye anakaa pale, na pia akijitokeza kwamba anaenda kwa upande wa no, inamaanisha atatumia hela nyingi. Na unajua hawa hataki, kura inakuja mwaka ijao, na wale wanatumia hela za serikali. Kwa hivyo na unajua hawa walikuwa wanataka aende pande ile ndio wamchome. Sasa yeye amekuwa mwerevu, sasa afadhali akuwe malenge hivyo, anaendelea kujificha, hayuko kwa upande wa kupinga wala haungi mkono.
Sasa labda Angel Mbuthia, wewe labda kama kiongozi wa vijana, kuna hili swali labda BBI imetoa fursa murwa kwa vijana kutoa uongozi wa taifa hili, manake mara nyingi unaona watu wanasema vijana hawana kazi, na kuna ile swala licha ya kutolewa ile likizo ya riba inayopigwa na upato wa wanasiasa. Labda kauli yako tu kwa muktasari kwa sababu ya muda.
Okay, Kaltun. Ningependa sana kwanza kuangazia mkutano ule ambao tulikuwa nao wa vijana na rais pale Sagana, ambapo tuliweza kuangazia mambo haya na tukazungumza. Lakini kwanza maybe ningependa kumpongeza the president kwa hiyo uongozi mpya amepata katika EAC wakiwa na katibu mkuu na jaji mkuu pia. Alafu pia tulizungumza pale Sagana na tukasema kwamba elimu ndio jambo muhimu sana katika sisi maisha yetu tukiwa vijana. Na hapo kupatia counties more allocations inamaanisha kwamba bursaries zitaongezeka. Na sisi kama vijana kuenda shule na kulipa school fees, hiyo ni inakuanga headache kubwa kwetu sana. Kwa hivyo mambo na bursaries, mambo na ku create new opportunities, kukuwa na fursa za kuunda nafasi za vijana katika wards zetu kupitia ile ward fund ni jambo ambalo tunafaa tuweze kuipa kipaumbele. Kwa sababu pia tukisema tutakuwa na mambo kama Youth Commission ya kuangazia masuala ya vijana kwa with more detail, ni jambo ambalo tunafaa kucelebrate kama sisi kama vijana. And then mambo na likizo ya ushuru, hii inajibu lile swali la youth unemployment, kwa sababu tukisema vijana hawana kazi, basi hawana vile wali once the vile secretariat ilienda kufanya ku collect views za wananchi across the country, hilo jambo lilijitokeza na
Mnatakana mshawishi serikali ipeane nafasi za vijana kupata ajira.
kupata ajira ndi
Unajua hautakani kukaa nje miaka 8 ukifanya nini?
ukifanya nini?
Unajua kama uchumi ni mzuri, hatutakuwa hata na vijana wanakuwa huko nje. Utakuwa na ajira na utakuwa unapata kuweza kulipa ushuru.
Utakuwa na ajira na kuna ile environment ambayo inakuruhusu.
So msi encourage hawa ati wanakuweka wewe unakaa nje kwa ajili unakosa kazi, unakuwa haupewi nafasi ya kulipa ushuru.
Alafu tukiona katika BBI watu wa MCAs wanapata more allocations. Kwa hivyo inamaanisha kuwa MCAs ambao tunao wengi sana ni vijana. Na kama MCAs watakuwa na yale mambo ambayo tumeona kwa BBI, hiyo ni jambo ambalo tunafaa tuipe kipaumbele sana.
Asante Mbuthia kwa kauli yako. Labda wakili Okango aweze kutueleza kuna hizo proposals mpya ama zile pendekezo mpya inawekwa kwa BBI kuwa na labda manaibu wawili, kuongeza maeneo bunge, labda hizo pesa zitatoka wapi?
Kwanza kabisa Kaltun, ningependa kusema kwamba marekebisho ambayo yamependekezwa kwa katiba ya mwaka 2010 kupitia mswada wa marekebisho ya katiba mwaka 2020, badala ya kurekebisha katiba pia yanatekeleza. Nitakupa mfano. Mfano wa kwanza, kanuni ya uwakilishaji. Wajua katiba yetu ya Kenya inaeleza kwamba wale ambao wanawakilishwa lazima wawe katika kiwango fulani, na hasa ile tunaita kwa kimombo population quota. Inamaanisha mbunge mmoja au mwakilishaji mmoja katika bunge ya kitaifa lazima awakilishe watu takriban 132,000. Sasa hivi kuna maeneo bunge ambao wanawakilishwa na mtu mmoja, ilhali maeneo bunge kuna watu takriban 600,000. Ushaona? Kwa hivyo inaenda kinyume na matakwa ya kanuni ya katiba. Pili, kuna kanuni ya kuhakikisha kwamba waliochaguliwa au walioteuliwa wasiwe zaidi ya thuluthi mbili kwa jinsia moja. Kwa sasa ukiangalia kuanzia Duale 1 hadi Duale 6 zile mswada, hakuna wakati ambapo tumehakikisha kwamba tumetekeleza kanuni hii ya thuluthi mbili, na ndio maana marekebisho ya katiba ya BBI imeleta wazi mfumo ambao utahakikisha kwamba tumepata kanuni ya thuluthi mbili kupitia kuongezwa kwa maeneo bunge kwanza, pili kupitia kuongezwa kwa wale idadi ya wabunge, hasa wakati ambapo wananchi wataenda katika uchaguzi na wakose kupata thuluthi mbili. Pili, ukauliza swali nzuri sana, pesa zitatoka wapi? Kwanza kabisa, marekebisho ya katiba mwaka 2000, mswada wa mwaka 2020 imependekeza uchumi uliostawi katika kipengele cha 11. Ikasema kwamba kwa mara ya kwanza sasa Kenya itatambua ufugaji kama kiundo msingi cha maisha. Kenya itatambua blue economy jinsi Mheshimiwa Abdulswamad amesema. Kenya itatambua uchumi ya kidijitali ambapo vijana wengi saizi wanaifurahia. Ukiangalia hivi inamaanisha wakati ambapo haya yote yametambuliwa kisheria kikatiba, basi tutakuwa tumepanua ile kiwango cha kulipa ushuru, inamaanisha pesa itapatikana. Lakini isitoshe, katika uwakilishaji, mapendekezo ambayo yanarekebisha kipengele cha 230 kwamba SRC, tume ya uajiri wa wafanyikazi wa umma, haitaratibisha tu, lakini itahakikisha kwamba wale wafanyikazi wa umma wote wako na kiwango cha mshahara ambao ni endelevu. Inamaanisha tunaweza kuwa hata na wabunge 300, 400, lakini mshahara wao unaweza punguzwa chini kupitia nguvu za SRC.
Lakini labda nikukatize kidogo, huwezi ona kuwa pesa zitapatikana, SRC zitatenga zile pesa, lakini kumekuwa na tetesi mbalimbali kuwa mzigo utarudi kwa Wanjiku na utarudi kwa wananchi.
Ushaona? Naam. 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 Hamna, hamna. Hamna, kwa sababu wajua mzigo mkubwa zaidi ambao wananchi wanaubeba ni mzigo wa baada ya uchaguzi. Kila baada ya uchaguzi tunapigana, watu wanakufa. Unakumbuka Baby Pendo, unaweza linganisha pesa za kutekeleza katiba na maisha ya mtu? Unawezaje kulinganisha kuporomoka kwa uchumi baada ya miaka 5 kila uchaguzi na kutekeleza katiba? Unawezaje kulinganisha kupatikana katika kanuni ya thuluthi mbili ambapo tunaunganisha na tunasawazisha, kisha tunawaleta wanawake na wanaume katika uongozi, kuteuliwa na kuchaguliwa, na pesa za kutekeleza katiba? Haiwezekani. Mzigo tulioko nao sasa ni mzigo wa kiuchumi na kijinsia, na ndio maana BBI imependekeza hasa katika zile haki za kipengele cha 43, haki ya maji, chakula, na shule na kadhalika, lazima zitekelezwe. Na zitatekelezwa vipi? Kupitia kutumia wodi kama kiundo msingi cha maendeleo. Na zile pesa ambazo nimeeleza zitatokana katika uchumi uliopanuliwa, uchumi ulionawiri, uchumi uliostawi, basi zitaenda katika vijiji, katika vile wodi, na kuhakikisha kwamba kila mtu, vijana, mama, wazee, wamepata nafasi murwa ya kufanya kazi. Wale ambao wataajiriwa katika kaunti wataajiriwa, lakini pia wanasiasa ambao watachaguliwa katika nyadhifa mbalimbali za uongozi, basi wako na nafasi nzuri pia kutekeleza haya. Wale ambao wanapinga mswada huu Hawapingi kwa sababu hawataki Kaltun, wanapinga kwa sababu wanatafuta nafasi ya kuunganishwa. Na ndio maana tukasema sisi ambao tunaunga mkono, tukasema wakati huu ambao umefika, Wakenya wasipoteze, kwa sababu ni wakati nzuri ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi amewakilishwa, kila mwananchi ako na nafasi ya kuona mbele, kila mwananchi ako na nafasi ya kupata yale ambayo yanafaa.
Asante sana Okango kwa kauli yako. Sasa tuweze kumsikia mmoja wa wasikilizaji na watazamaji kutoka eneo bunge la Kibra. Jumba, karibu sana katika kipindi cha NTV Sasa, kauli yako.
Asante sana, nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Mimi nina swali ambalo ningependa, yani kwa kimombo clarification.
Naam.
Kuna ile hoja ya kwamba kwenye katiba ya kwamba MCAs lazima wakuwe na degree, na hili swali inaelekeza kwa wakili, na hii katiba imeguzia hilo swali ya kwamba niliona wakisema kwamba BBI itarekebisha ndio MCAs wasikuwe na degree kuja mwaka wa uchaguzi 2022. So hilo swali sijajua kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe sijapata nakala ya BBI, ndio nilikuwa nataka kujua, je, BBI imerekebisha hiyo kipengee ya kwamba MCA lazima wakuwe na degree kuja 2022? Asante.
Asante sana, huyo ni Jumba. Labda tu kwa ufupi, kwa muktasari Okango, kwa sababu amesema amekuelekezea hilo swali wewe kama wakili, kwa sababu ya muda, labda unamjibu vipi Jumba kutoka Kibra?
Asante sana Jumba. Kwanza kabisa natumai utapata nakala yako. Katika mswada marekebisho ya katiba mwaka 2020 hamna pahali ambapo imependekezwa kwamba MCA lazima kuwe na degree ili awanie kiti hiko. Lakini katika utekelezaji wa ripoti ya BBI iko katika viwango vinne. Kwanza, marekebisho ya katiba; pili, sera; tatu, zile ambazo tunaita mapendekezo ya sheria. Kwa hivyo mswada, swali lake linatokana na mapendekezo ya kisheria ambapo ile sheria ya vyama na sheria ya uchaguzi zitarekebishwa ili kuhakikisha kwamba katika kanuni za kuhakikisha kwamba mtu anachaguliwa kama mbunge wa kaunti, basi ni kiwango kipi cha masomo inahitajika. Lakini yale ambayo yako mezani sasa hivi ambayo tunayala, ambayo tunayazungumzia ni marekebisho ya mswada au ni marekebisho ya katiba kupitia mswada wa mwaka 2020. Hamna.
Asante sana Jumba, natumai umeweza kupata majibu yako. Labda kwa kumalizia tu, labda Andati, kupitishwa kwa BBI katika mabunge ya kaunti humu nchini labda kuna maanisha nini?
Kuna maanisha tunaenda kwa kura ya maoni. Unajua ukishapitisha katika yale mabunge 24, hata Senate na bunge ya taifa ikipiga ikubali ikatae, lazima tuende kura ya maoni. Lakini unajua kuna vile vipengee ambavyo ikipitisha itapelekwa mswada kwa rais, ataweka sahihi, na kuna vile vipengee ambavyo tunasema zile protected articles ambazo hizo lazima ziende kwa kura ya maoni ambayo mwananchi lazima apigie moja kwa moja, na ndio itaenda zikishaenda kwa IEBC wanatengeneza lile swali. Ndio lile wenzetu walikuwa wanasema wanataka maswali mengi, lakini najua vile sheria ilivyo sasa hivi ni swali moja tu. Kama unakubali unakubali mswada wote, ukikataa ndio au la.
Ndio au la?
So kutoka hapo sasa hii bunge tayari washachapisha ile tunaita first reading katika mabunge mawili. Sasa itajadiliwa hapo na kwa wiki zingine kama 2-3. Ukitoka hapo huo mswada ukishapitishwa, basi ni moja kwenda mpaka kwa rais, na rais akimaliza iende kwa IEBC, IEBC wakimaliza watengeneze swali, wapeleke hilo swali kwa bunge.
Asante sana Andati, labda
Sasa bunge ikishapitisha swali vile linavyotengeneza, basi sasa tuende kwa kura ya maoni.
asante sana mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi cha NTV Sasa, ambapo hii leo siku ya Jumatatu, siku ya kwanza mwezi Machi, tulikuwa tunazungumzia suala zima la mustakabali wa BBI. Tulikuwa na Fred Okango, ni wakili mwanasheria na pia ni katibu mkuu wa chama cha Third Way Alliance. Pia tulikuwa na Angel Mbuthia, kiongozi wa vijana, naye tulikuwa na mgeni wetu mwingine Martin Andati, mchambuzi wa siasa. Asante kwa wale wote wamefanikisha kipindi cha leo. Nitakuwa nampisha mwenzangu aweze kutuletea habari kupitia lugha ya Kiingereza. Asante.